Qala Allahu ta'ala ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqati wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza nishukuru kwa nyie waandishi wa habari kuweza kufika katika miadi yenu na kuweza kuongea hapa, na shekhe wangu Mwaipopo ameweza kutoa ulingano ule ambao tumeukusudia. Kwanza niseme huyu bwana kulingana na historia yake ilivyo na hili analolifanya hapa pamoja na sisi, maana tumefanya dawa muda mrefu tangia Mwembe Chai kipindi hicho tunafanya harakati za dawa. Amefanya mambo mengi ya dini, lakini jambo kubwa kuliko yote, huyu bwana alikuwa dini nyingine, na maanisha alikuwa mchungaji, hakuwa askofu kama sikosei, alikuwa ni mchungaji. Maana kuna leo watu wanatangaza mitume, manabii. Huyu bwana alikuwa mchungaji na ametusumbua sana katika kazi ya dawa. Tumefanya mihadhara mingi kipindi kile, tuko maeneo ya Mwembe Chai na maeneo ya Mburahati, maeneo mbalimbali. Alikuwa anakuja na timu yake ya wafuasi wake, anauliza maswali magumu kabisa. Takriban miaka mingi ametusumbua, lakini mwisho wa siku Mungu akajalia nuru, akaweza kuingia katika dini ya haki ya Uislamu. Na nyinyi wenyewe ni mashahidi, mnaona anavyopambana kuhakikisha kwamba kazi ya dawa inaweza kwenda mbele. Na huyu bwana mimi nashangaa hata alivyokuwa anazungumza issue ya huyu Timotheo, mimi namjua vizuri, nimefanya naye debate Nairobi, Mombasa, nimefanya naye mikutano, na kiukweli mimi sitaki kujisifu, yeye anajua kusoma Qur'ani matini, alijifundisha, lakini sina uhakika kwamba alikuwa sheikh, kwa sababu nishaongea mara nyingi na amenikimbia. Tumefanya naye mihadhara maeneo ya Sili, tumefanya naye mihadhara maeneo ya Hilltop pale mjini, maeneo mengi, na ananijua vizuri, si kwamba anijui, na hana ushehe huo. Tatizo ni moja tu kwamba Waislamu wakimwona mtu anasoma Qur'ani matini ya Kiarabu wanajua ni shekhe. Ni ili jambo mtoto anaweza akajifundisha akajua kusoma leo. Kuna vyuo hata Wakristo wanaweza kwenda Waarabuni wakasoma wakajua matini wakasoma. Sasa huyu bwana nafikiri ameogopa. Amejua kabisa kwamba lau angekuja akakutana na wahubiri waliobobea, Timotheo asingeweza kuhimili. Na mimi niseme ndugu yangu Mwaipopo, hata usimlaumu kwa sababu huyu uwezo wake ni mdogo. Na kama angekuwa anajiamini angekuja. Unaogopa, unatishiwa nini? Kwa hapa Afrika Mashariki shekhe, hakuna mtu wa kumtishia mtu hapa. Sisi tunahubiri na kila mtu anaondoka, wala hakuna shida. Mimi nishaongea naye Nairobi mara kibao, nishaongea naye. Sasa niseme tu kwamba tumekusudia kufanya hadhara, na mimi nataka nimwambie na nimhakikishie kama kweli yeye alikuwa ni shekhe, aje akutane na sisi pale tuweze kuongea naye. Huyu bwana zamani alikuwa mchungaji na akafanya mengi, na ndio maana ana uchungu sana. Sisi wengine tulikuwa tunafanya mihadhara, siku nyingine tunafanya shughuli zetu zingine, lakini huyu bwana mimi namshuhudia kila mahali huko kwenye vyombo vya habari anatetea Uislamu kwa hali na mali. Na huyu bwana alifikia kipindi hata anasamea watu dhambi shekhe. Huyu bwana kwenye uchungaji wake alikuwa anakuja na wafuasi kwenye muhadhara, wanamwamini kweli kweli, na hata siku alisilimu alilia sana mpaka wengine walizimia. Sasa lakini tunaye leo anapambana, anafanya kazi ya harakati ya dawa. Kwa hiyo kikubwa tulichokuja kusema hapa ni kwamba tumekusudia kufanya muhadhara, na muhadhara huu utakuwa ni mkubwa. Tatizo ni moja tu kwamba leo Waislamu hawana vipaumbele katika hii nchi. Ndugu zangu, wasiokuwa Waislamu wanafanya harakati nyingi sana za mikutano. Hiyo wenyewe ni mashahidi. Mikoa mbalimbali wanafanya harakati. Sisi Waislamu leo tumerudi nyuma sana. Mihadhara haifanyiki kiwango cha kutosha. Nakumbuka mkutano wa mwisho tulifanya Starlight kama sikosei. Nilikuwa na Sheikh Mwaipopo tulifanya pale, lakini umepita muda mrefu sana. Ilitakiwa angalau kila mwaka ifanyike mikutano kama hii. Na ni wallahi nikwambieni, ile siku tuliofanya mkutano pale Starlight walisilimu watu pale pale, na baada ya hapo walipiga watu simu wakaendelea kusilimu. Kwa hiyo kazi hii ina faida kubwa sana kwetu sisi na kwa wale Waislamu. Kwa hiyo niseme tu, nitoe ya moja. Mungu anasema baada ya a'udhu billahi minashaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Kauli hii imekuja kwa Waislamu wote ambao wanaamini Qur'ani, wanamwamini Mtume Muhammad, wanaamini Uislamu. Mungu anasema in tansurullaha yansurukum, ikiwa mtamnusuru Mungu atakunusuruni. Kwa nini Mungu hajiweka sehemu ya kunusuriwa? Kwa sababu Allah hahitaji msaada wa mtu yoyote, wala Allah hamuhitaji mtu, wala hahitaji fedha, wala hahitaji mali, lakini amejiweka sehemu ya kunusuriwa kuonyesha kwamba inachokusudiwa hapa dini yake. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, in tansurullaha, ikiwa mtamnusuru Mungu, harufu sharti hii, yansurukum, atakunusuruni, wa yuthabiti akdamakum. Kwa hiyo ahadi ya Mungu, yeyote yule ambaye ananusuru Uislamu, Mungu atamnusuru yeye na mali zake na atamtengenezea mambo yake. Wallahi niseme wale ambao wanasimama kuhakikisha kwamba dawa hii inafanyika, Mungu hatawaacha bure katika harakati zao. Iwe unafanya biashara, unafanya harakati zako, unafanya mali, kwa sababu lengo ni kuwafanya wasiokuwa Waislamu wafikishiwe ujumbe huu. Jalia wewe Muislamu, unaona wenzetu walivyokuwa upande wa pili wanapopotosha, kama alivyosema shehe wangu Mwaipopo hapa, Qur'ani si maneno ya Mungu, na wanajenga hoja zingine si za kimantiki, lakini wanaongea, lakini wanawapata watu ambao imani zao sio thabiti na elimu hawana, wanawaritadisha watu. Sasa ikiwa wanatokea wahubiri kama Sheikh Mwaipopo na wengine wanasimama kunusuru dini, wallahi ndugu zangu Waislamu, mimi nikuombeni kwa heshima na taadhima, kama Qur'ani ilivyosema katika sura ya 3 ya 104, anasema waltaku minkum umma yad'una ila alkhair, wawepo miongoni mwenu kundi katika nyinyi Waislamu wawaite watu katika kheri. Kheri bi maana katika Uislamu. Sasa tusipofanya hili ndugu zangu Waislamu, tutakuwa na sababu za kujibu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa basi, na kazi ya dawa ilivyo, Mungu aliposema waltakum minkum, minkum maana yake sio wote, ni miongoni mwenu, ni wale wenye taaluma ya kazi ya dawa, lakini wale watakaochangia kwa kutoa mali, hata mawazo, hata wa mabwana waandishi wa habari walikuja hapa wanafanya kazi hii, shekhe wanafanya kazi kubwa sana ya dawa, kwa sababu wanaeneza dawa ya Mungu ulimwengu mzima. Dunia leo imekuwa kama kijiji kimoja, wanafanya kazi, wanaeneza maneno ya Mungu ulimwengu mzima, wanafanya kazi ya dawa. Kwa hiyo yule anasimama na kamera anafanya kazi ya dawa, anayehubiri anafanya kazi ya dawa, Sheikh Mwaipopo hapa anafanya kazi ya dawa, mimi hapa na Muislamu anayetazama, sote tunafanya kazi ya dawa. Kwa hiyo nilikuwa naomba popote pale ulipo duniani, jalia kwamba sasa hivi Tanzania ni kama dawa inataka ifufuke tena. Maana katikati, kusema ukweli tu wa kweli, tumerudi nyuma sana katika masuala ya dawa. Huu ndio ukweli. Na ninakumbuka debate yetu ya mwisho kama miaka miwili Sheikh Mwaipopo, takiwa tuifanye. Kwa hiyo bado tuko nyuma. Kwa hiyo nilikuwa naomba tujitahidi kwa hilo. La mwisho nilikuwa nataka kusema kitu kimoja. Ndugu yangu huyo amemtaja yule Chaka, amemtaja huyo nani na wale wengine ambao wako upande wa Kenya. Kwa sababu upande wa Kenya kidogo mashallah wanajitahidi katika masuala ya dawa. Lakini kwa upande wa Tanzania alhamdulillah tumebarikiwa wahubiri wengi sana wenye uwezo mkubwa. Sasa ndugu zangu Waislamu, si swala la kamera peke yake, lakini huyu Mwaipopo kwa jinsi ninavyomjua mimi na uchungu wake, maana mimi nimeshakaa naye na nishafanya harakati naye sehemu mbalimbali. Huyu sasa hivi alitakiwa awe na seti hata ya vyombo vya kisasa kabisa vya kufanya kazi hata vijijini. Mwaipopo mimi nimemkuta Arusha, vijijini kabisa huko ndani kwa Wamasai anafanya muhadhara. Mimi nilikuwa nakwenda Nairobi, nikashiriki kama siku mbili nikaondoka. Anafanya kazi ya dawa, anakwenda mikoani anafanya kazi ya dawa, anafanya kazi kubwa sana. Mimi mwenyewe simwezi kwa harakati zake. Kwa kweli anajitahidi na Waislamu ni mashahidi. Kwa hiyo ndugu zangu, mtu kama huyu tuseme ni zawadi kutoka kwa Mungu. Mungu amempa hidayah ya Uislamu, kasilimu kaingia katika Uislamu na anatusaidia sana. Sasa mtu kama huyu hatakiwi tuweze kumwangusha. Lazima tusimame naye, tupambane katika hili. Na kubwa zaidi la mwisho ni kwamba ni huo muhadhara. Nilikuwa naomba Waislamu wote ambao mnasikiliza kufuatilia katika hizi media, nilikuwa naomba Waislamu siku hiyo mjitokeze kwa wingi sana tarehe itakapotangazwa, na ule ukumbi uwe mdogo ikiwezekana. Kwa sababu kipindi mara ya mwisho watu walijaa mashallah, walikuja watu wengi ya kutosha. Lakini safari hii inatakiwa ndugu zangu Waislamu tujitokeze kwa wingi, tuje tusikize. Mada hii ni muhimu sana. Sheikh Mwaipopo amesema ni kati ya Qur'an na nini?
Biblia cha kweli.
Kipi kitabu cha kweli? Sheikh, nikwambieni kitu kimoja. Sisi Biblia tunaijua mashallah. Biblia zipo aya zingine zikisomwa unaweza ukakimbia. Ukisoma kitabu cha Mwanzo 18 mstari wa kwanza mpaka wa pili, wale malaika walipokwenda kwa Nabii Ibrahimu kwenda kuangamiza watu wa Sodoma, Biblia inasema wale malaika wawili walichinjiwa ng'ombe na Ibrahimu. Nyama ikachomwa na mikate. Malaika wakala nyama choma, wakala na mikate kwa bisara. Hiyo ni Biblia. Ushafahamu? Na sio hivyo tu kwamba walifatana na Mungu mwenyewe. Katika hiyo haya. Hiyo siku tutaisoma hizo aya zote. Sasa eti Mungu naye anakuja amefuatana na malaika wanakula nyama choma. Biblia hiyo ndio ilivyo shekhe. Sasa wewe ufanishe Biblia na Qur'ani shekhe. Hizi aya wala hizi hoja hawatajibu, na ndio maana mimi nikasema hii mada kama ndio iliyochaguliwa ndio siri ya Timotheo kukimbia. Acha hiyo, kuna aya katika Mwanzo 32:28 Nabii Yakubu kapigana na Mungu usiku kucha. Mungu akapigwa kabari mpaka Mungu anasema niachie. Usiponiachia nitaonekana na watu wangu niliowaumba. Yakobo akasema sikuachii mpaka unibariki. Basi Mungu alivyoona kuna kucha akaamua kumbariki, akasema kuanzia leo utaitwa nani? Israeli. Kwa maana wewe Yakobo au Israeli umenipiga mpaka mimi Mungu.
Yaani umeshindana na Mungu na wanadamu nawe umeshinda. Hivi kweli ndugu zangu Waislamu, Allah Mwenyezi Mungu mwenye nguvu zote apigwe na kiumbe chake mpaka aombe msamaha? Kwa kweli hii na ziko nyingi, kuna zingine hata huwezi kusoma Sheikh kwenye Biblia. Sasa kama wanataka tuongee, tutaongea kweli kweli. Na hiyo mada Sheikh ni nzuri kweli kweli. Kwa hiyo nilikuwa naomba na mimi hiyo siku Sheikh, hata kama nina safari itabidi niahirishe ili tuweze kufanya kazi kubwa ya kufikisha ujumbe huu.
Naam.
Kwa hiyo ni kwa haya machache nashukuru Shekhe, nimefuatana na ustadhi wangu hapa, maana namuita ustadhi Mwaipopo na ni shekhe kwa kazi anayofanya. Na sio hivyo tu, hata jitihada kubwa za kusoma. Mwaipopo anasoma sana sasa hivi, usifikiri kwamba ni swala la kawaida, anajitahidi sana katika harakati hizi. Kwa hiyo ni namuita shekhe wangu, namuita ustadhi, majina yote nitakayomuita, ili mradi, kwa sababu nia yetu ni nzuri ya kupeleka ujumbe wa Mungu. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu Waislamu tuweze kusapoti. Nitoe aya ya mwisho. Mwenyezi Mungu anasema katika surati Bakara, baada ya audhu billahi minash shaitani rajim, anasema mathalu alladhina yunfikuna amwalahum fi sabilillah kamathalil habba, mfano wa wale wanatoa mali zao katika njia ya Mwenyezi Mungu ni sawasawa na mbegu moja iliyopandwa, habbatat saba sanabila, mbegu hii kazaa masuke saba, fi kulli sumbulati mi'atu habba, na kila suke moja likazaa 100. Kwa maana mbegu moja imezaa suke moja, suke ikazaa 100, 100 kwa maana ya 700. Kwa hiyo mtu akichangia jambo moja la dini, Mungu analipa 700. Kwa hiyo huu ndio wakati wa kuwekeza katika majambo ya kheri. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu tushirikiane pamoja, kama alivyosema Sheikh Mwaipopo, ametoa maelekezo maalum, anaweza kaenda mtu pale akalipia ukumbi pale, tufanye kazi ya dawa. Hapo sasa Waislamu mtakuwa na haki ya kutulaumu kwamba kwa nini nyie sasa sisi Waislamu tuna support harakati, nyie hamfanyi kazi ya dawa. Hapo mtaweza kutulaumu vizuri. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu tuweze kushiriki katika hilo, na inshallah Mwenyezi Mungu atuwezeshe juu ya jambo hili liweze kufanikiwa na tulipe wote thawabu. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim.
Amin.
Allahumma rabbana atina ma wa'adtana ala rusulik wa la tukhzina yawmal qiyamah. Rabbana innaka raufur rahim. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad nabiyina wa ala alihi wa sahbihi wasallim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Inshallah Mwenyezi Mungu atuwezeshe inshallah.
Afwan.